Naam, basi tumsifu Yesu Kristu tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Na basi bado tukiwa tunaendelea kutembea tembea katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya Visiga. Hapa nimempata mama na barakoa safi kabisa, gauni imependeza, kitenge kimekaa mahali pake. Lakini naomba ajitambulishe yeye mwenyewe ni nani. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naomba ujitambulishe kwa faida ya watazamaji.
Asante. Ninaitwa Mama Hilda Leba, natoka parokia ya Familia Takatifu Mburahati, lakini pia mimi ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo.
Naam, kumbe mama sio kupendeza tu kule kwa kawaida, kumbe pia ni amebeba na majukumu mazito mwilini mwake. Pia yeye ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Hivi WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mwaka huu mna mikakati ipi? Kwa sababu nimeshaona tayari kuna wajubilei, lakini pia kuna mengine yapi ambayo mmeyaficha sisi hatuyafahamu huku, mnaweza kutuelezea?
Asante. Mwaka huu haswa tunazindua miaka 50 ya WAWATA. WAWATA ilianzishwa mwaka 1972. Tulishazindua kitaifa kwa kuhusisha majimbo yote ya Tanzania, na sasa leo rasmi tunazindua kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini kilele ni mwaka 2022. Kwa hiyo leo ni uzinduzi rasmi na tutakuwa na shamra shamra mbalimbali. Katika adhimisho la misa hii, baada ya maadhimisho ya misa tutawasha mshumaa mkubwa, ikiwa ni ishara kwamba sasa tunaanza rasmi mashangilio ya miaka yetu 50 ya WAWATA, na baadaye itawashwa mishumaa midogo midogo 12 ambayo itagaiwa kila dekania. Maana yake kwamba kila dekania sasa na wenyewe wataenda kuzindua miaka 50 ndani ya dekania zao, na kadhalika litashuka ndani ya parokia, vigango, jumuiya na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu ni wa mashangwe makubwa sana.
Na amina, lakini tumeliona hilo moja la wajubilei. Kuna lingine ambalo mmeliandaa labda hata kuwashauri labda pia wababa waje na la kwao pia labda.
Asante. Mababa tunaenda nao sambamba kwa sababu hawa ni marafiki zetu. Ingawa wao bado chama chao hakijafika umri mkubwa kiasi hicho, lakini kwa kweli tunashirikiana nao sana. Na katika maadhimisho haya ya miaka 50 sisi WAWATA tunatarajia pia kukamilisha ujenzi wa groto la Mama Bikira Maria katika kituo chetu cha Hija, ambao wasimamizi wakuu kule katika kituo cha Hija Pugu ni UWAKA, utume wa wanaume wa Katoliki. Na katika hilo tunaenda nao sambamba sana. Kwa kweli tunamshukuru mwenyekiti Mzee Mosha, tuko naye vizuri katika maandalizi ya hatua za mwanzo kwa ajili ya ujenzi wa groto letu kule Pugu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mpaka mashangilio haya yanakamilika na sisi tutakuwa tumeshaweka alama kubwa ya miaka 50 kule kituo cha Hija Pugu kwa kumjengea Mama Bikira Maria groto zuri la kisasa.
Hongereni sana. Lakini pia mmesema kuwa mtawasha mshumaa. Mshumaa unaonyesha mwangaza, uhai wa kitu fulani. Lakini ni mbinu zipi mtakazozitumia pia kuweza kuwavuta vijana mbalimbali ili kuweza kujiunga na kikundi hiki cha WAWATA kutoka maparokiani, dekania pamoja na jimbo?
Asante. Toka mwaka jana, mwaka 2020, wakati tumeenda hija yetu Bagamoyo, hija Bagamoyo tarehe 9 Disemba, tulizindua rasmi WAWATA chipukizi. Maanake tayari tumeshaanza kuwatengeneza wale WAWATA chipukizi. Kijimbo kitaifa tulizindua, tukaja kuzindua kijimbo pale Bagamoyo na kadhalika, tumeshazindua kidekania na kiparokia mbalimbali zimeshazindua. Kwa hivyo tayari tunao WAWATA wadogo ambao sisi tunawaita WAWATA chipukizi. Lengo letu ni kuanza kuwarithisha kazi hizi ambazo sisi WAWATA tunazifanya. Tukiwa na mikutano yetu mbalimbali, basi tunawaalika na hawa mabinti zetu waje waone kina mama wanaendesha vipi mikutano yao, wanapanga mikakati yao vipi, kusudi leo na kesho sisi hatupo, shughuli za WAWATA zisije zikasimama, kazi iwe inaendelea. Kadhalika tunawafundisha hata kwenye maparokia yetu kupokea wageni, namna gani tunafanya huduma zetu mbalimbali zote tunazozifanya za WAWATA, tunaenda sambamba na WAWATA chipukizi. Na hata leo watakuwepo hapa kwenye hii ziara yetu ya Visiga, nao tumewaalika watakuwepo.
Hongereni sana. Lakini tumeona sasa kuna WAWATA Day, lakini pia kuna UWAKA Day. Tutarajie siku moja labda mtakaa viongozi muweze kujadiliana mkatuletea WAWATA and UWAKA Day ambao tutakuwa tunajumuika kwa pamoja sasa, tutakuwa na kina baba pamoja na kina mama.
Asante sana. Kwa kweli hilo lilikuwa kwenye mpango tena wa halmashauri ya walei jimbo. Mwaka huu ni kutokana tu na hizi changamoto za maradhi ya COVID-19 ndio zimesababisha mambo haya kusimama.
Lakini tulikuwa tumeandaliwa semina nzuri ambayo ingefanyika uwanja wa Taifa. Hiyo ilikuwa inahusisha sasa UWAKA na WAWATA. Tukae pamoja, tupewe mafundisho mazuri na maarifa mbalimbali ya kwa ajili ya familia zetu, ya kutulisha kimwili na ya kutulisha kiroho. Sasa nadhani mpango utaendelea na tunamshukuru Mungu, tunaamini kwamba hizi changamoto za ugonjwa huu zitavuka, zitapita na tutaendelea na taratibu nzuri ambazo tulijiandalia. Na hata hii ziara yetu ya Visiga mwaka huu utaiona ni ya tofauti kidogo. Miaka mingine yote hapa Visiga saizi palikuwa hapatoshi. Tulikuwa tunajaa wa kutosha kina mama 13,000, 15,000. Hiyo ndio ilikuwa idadi ndogo. Lakini safari hii kwa sababu ya hizi changamoto, basi Baba Askofu Mkuu ametuomba walau tuje kwa uwakilishi. Kwa hiyo leo hapa tuna uwakilishi tu, kila parokia tumeomba walau kina mama 20. Ndio maana unaona kusanyiko si kubwa kama tulivyozoea. Lakini pia kwa kutambua tunahitaji wa mama zetu waliobaki kule nyumbani wapate huduma hii, ndio maana na nyinyi mpo hapa. Naamini tuna shughuli nzima zinazoendelea hapa na walioko majumbani watakuwa wanaziona. Lakini kwenye maadhimisho yetu, pamoja na kwamba tutawasha mishumaa, tunao njiwa watano. Njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunao njiwa watano, kila njiwa mmoja atawakilisha miaka 10. Wale njiwa watarushwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka hii 50 ya WAWATA. Na wale mashangwela wetu tumewaandalia shampeni za maua ambazo watazifungua shampeni 50. Katika yote haya ni katika mashangilio ya miaka hii 50.
Naam, basi kuna lipi la kuambia kina mama ambao wako nyumbani na walitamani sana kufika siku ya leo, lakini pia wanasikia maneno mazuri, mambo mazuri yaliyoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo, lakini wao wameshindwa kufika hapa na wanatizama sasa hivi kwenye Jugo Media?
Asante. Tunawaambia kina mama, kwanza tunawapenda. Uwepo wetu huu ni kwa ajili ya uwakilishi tu, lakini naamini nyie nyote mkifuatilia mitandao yetu matukio haya yote mtayaona vizuri. Tuko na Jugo Media hapa ambao watakuwa moja mbashara moja kwa moja nanyi mtawaona. Tuko pia na Tumaini Media ambao kingamuzi cha Azam namba 470 watatuona moja kwa moja maadhimisho haya. Kwa hiyo wafuatilie, na sisi tuliowakilisha tutakaporudi tutaleta huu ujumbe tuliopewa na Baba Askofu, na naamini sasa mashangwela ya miaka 50 haya yataanza kuendelea ndani ya maparokia na ndani ya dekania, jumuiya na kadhalika.
Naam, asante sana kwa muda wako katibu, nikuache uendelee na majukumu mengine. Asante sana.